Wakati ndiyo mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo walipaswa kuheshimu maamuzi ya refarii.
Okay.
Yeah, kwa sababu refari anaona na fourth official pia amefanyaje? Ameona tukio. Kwa maana yake kwamba ile ni credit card real kabisa, wala sio jokes ile.
Timu yako mpaka sasa imekuwa bingwa wa haya michuano. Nini ambacho unajivunia hasa kwenye hichi kikosi ulichokuwepo nacho?
Anajivunia kwamba kwanza sisi tupo muda mrefu ambao kila siku tupo tunafanya mazoezi katika viwanja hivi vya 7 aside.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaelewa uwanja huu unacheza vipi, kwa maana unakuta kwamba watu wengine wanakuja katika viwanja hivi wanapata tabu, lakini kwamba unakuta sisi tumejipanga vizuri, tumeweza kuwa mabingwa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana wachezaji wangu, wamepambana kuanzia mwanzo mpaka hapa walipofikia.
Okay.
Sina cha kuwalipa zaidi ya kwamba nawaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya njema ili tuzidi kuwa pamoja.
Huu ndo utakuwa mwisho wa GSP kukutana ama kuna project nyingine ambazo zitakuwepo mnaziandaa ama kuna vitu vingine ambavyo huwa mnafanya ukiachana na haya mashindano?
Sisi tupo kila siku kama nilivyokuambia, wa mazoezini kwetu ni hapo Green Park, Green Sports Park, ambao tunafanya kila siku mazoezi, ambao Jumanne na Alhamisi tunakutana tunafanya mazoezi na huwa tunapata mialiko kutoka sehemu tofauti tofauti ambao 7 aside and na viwanja vikubwa ambavyo tulicheza mwaka jana Silent Ocean.
Okay. Okay.
Yeah, tuliweza kufika mpaka robo final. Tunapomsogelea opponent yoyote.
Mechi mpaka mechi, kama kocha, timu yako ilikuwa inaendelea kujijenga na kuwa bora zaidi. Nini haswa ambacho kilikuwepo na mpaka timu yako ilikuwa inaendelea kuboreka, yaani ukaboresha timu yako?
Tuseme kwamba maandalizi tu ambayo tumejipanga nayo kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kila kitu maandalizi. Maandalizi ndo yanayokufanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwamba mwisho wako utakuwa wapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri ndo mpaka hapa tulipofikia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tactically umeweza kuwawini Badnation. Nini ambacho ulikuwa unawajenga wachezaji wako kwenye akili kabla ya mchezo, na ni kitu gani hasa ambacho ulikuwa unazingatia kabla ya kuingia kwenye picha?
Niliwaambia wachezaji wangu kwanza, kitu cha kwanza wawe na wamheshimu opponent ambaye tunacheza naye, na pia vile vile wasijiachie sana kwa sababu wakajiamini sana kutokana na timu jinsi inavyozungumziwa kwamba timu yetu ni nzuri kwa hivi na hivi, hapana. Lakini kwamba litakuwa tumemheshimu opponent na mpaka hapo tulipofikia. Kwa hiyo hatuna la kusema zaidi ya kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Red card haya Badnation ya kuridhishwa na ile red card, kama mdau wa soka, nini hasa unakizungumzia kwenye hiyo red card ama lile tukio lililotokea hapo kati?
Nilisema kwamba
Naam, nikiwa na kocha kutoka GSP hapa katika viwanja vya GSM. Kwanza kocha, hongera.
asante sana na asante sana, asante sana.
Hongera sana kwa ushindi. Na nini ambacho unajivunia kwenye timu yako na kwenye mashindano kwa ujumla?
Anajivunia kwamba timu yangu ni nzuri na tumejipanga vizuri kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia na kuweza kuwa mabingwa, manake tunastahili.
Okay. Haikuwa rahisi kufika hapa, lakini timu Badnation ameonekana kutokuridhishwa na kile ambacho kimetokea. Kwako kama mdau wa soka na kama kocha, nini hasa ambacho unakizungumzia kwenye ile tukio ambalo lilitokea hapo katikati?
Labda niseme kitu kimoja, wamekosa discipline kwa sababu haiwezekani mchezaji ukatoka kwenda kumpiga shabiki.
Okay.
Hiyo haipo kabisa katika football.
Okay.
Na mwamuzi ndio mwenye mwamuzi wakati ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo walipaswa kumheshimu mwamuzi na maamuzi ambayo alitoa referee ili wangeendelea na mchezo, lakini kutokuwa na discipline, kutokuwa na nidhamu kuanzia wachezaji pamoja na benchi la ufundi ikapelekea wao kutoa timu.
Mmeanza mashindano vizuri na timu yenu ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo ilikuwa inatazamiwa sana. Nini hasa ambacho kilikuwa kinawapa nguvu na hali ya kujituma mpaka kuja kufikia hatua hii?
Kilichokuwa tunatupa nguvu kwamba kila mechi sisi tulikuwa tunajipanga kutokana na opponent ambaye tunaenda kucheza naye. Kwa maana yake tulikuwa tunajitahidi kwamba naambia wachezaji wangu wawe na performance nzuri ambayo wataonyesha ili hali kwamba iwajenge. Kwa mwaka huu tumeweza kuwa mabingwa katika mashindano ya Samia Cup. Tunajivunia kwa hilo alhamdulillah.
Mmechukua ubingwa sasa, na nini ambacho mnawaahidi mashabiki zenu?
Tunawaahidi kwamba wazidi kuwa pamoja, sio hapa ambapo tulipoishia hapa basi na wao wakababaika na hizi furaha wakaachana. Hapana, sisi tulizidi kuwa pamoja, wao wakiwepo ndo sisi tunapata nguvu na kuweza kupambana zaidi. Kwa wao ni watu muhimu sana kwetu sisi.
Neno la mwisho kwa kocha mwenye medali na kocha mwenye kombe.
Mimi mwenyewe kwanza nafurahi, kwanza najivunia nimeweza kuwa kocha bora wa mashindano na nimepata medali alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupanga. Sina budi la kusema kwamba wachezaji wangu wameniheshimisha na mpaka hapa walipofikia.
Sawa, kila la heri kocha.
Tunatamani kukuona mbali zaidi.
Asante sana, nashukuru.
Sawa sawa, mtazamaji wa Mbughi TV, nilikuwa na kocha wa GSP na mimi ni Costa Kizi kutoka Mbughi TV, nyuma ya kamera upo Toby. Bye.